الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعن الدائم إلى أعدائهم أجمعين من القاسطين والفاسقين والمارقين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من الآن إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika darasa letu la pili katika kuzungumzia khutba ya Malik al-Ashtari. Katika khutba ya mwanzo tulizungumza nukta ya kwanza, jinsi gani Amir al-Mu'minin anajifakharisha na kwamba yeye ni Abdullah, na tukasema kwamba khutba hii Amir al-Mu'minin ni mwongozo ambao alimpatia Malik al-Ashtari wakati akimwelekeza Misri kwenda kuchukua utawala wa Misri baada ya kuuawa Muhammad ibn Abi Bakar ridwanullahi ta'ala alayhi. Tukazungumza katika darasa letu la jana kwamba kwanza Amir al-Mu'minin alimuhusia Malik al-Ashtari mambo manne ambayo tukasema kwamba mambo haya ndiyo msingi mkuu wa serikali yoyote, mtu yoyote, kiongozi yoyote, mtawala yoyote katika serikali yake, kama atazingatia mambo haya manne, basi serikali hiyo itakuwa ni najiha, serikali yenye kufaulu. Jambo la kwanza tukasema kwamba alimwamrisha jibayatan kharajiha, alimwamrisha kukushanya kodi. Jambo la pili tukasema kwamba akamwamrisha kwamba wa imarata biladiha, kujenga mji, wa jihada aduwiha, kuwapiga vita maadui wale ambao wanataka kuleta ufisadi katika nchi yake. Na jambo la nne, al-istislah ahliha, kuwatengeneza, kuwafanyia wema watu wake, raia wake, kuwatendea mambo mazuri raia zake. Kasema kwamba mambo haya manne ni msingi wa nchi yoyote, dola lolote, taifa lolote ambalo linataka maendeleo. Kisha Amiri al-Mu'minin akaelekeza wasia maalum kwake yeye binafsi kama mtawala, na wasia huu unamhusu kila kiongozi, kila mtawala. Akaanza kumuhusia kwamba wa amarahu bitaqwallah, akamwamrisha kwamba kumcha Mwenyezi Mungu. Tukazungumza kwamba nini maana ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, na tukasema kwamba kumwogopa Mwenyezi Mungu, kiongozi yoyote kama atakuwa ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, kiongozi huyo atakuwa ni mwadilifu. Na kiongozi yoyote ambaye hatakuwa na takwa, hatakuwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu katika moyo wake, kiongozi huyo atakuwa ni dhalim. Kwa sababu tumesema kwamba takwa kama ilivyotafsiriwa ni kwamba Mwenyezi Mungu asikupate katika yale mambo ambayo amekukataza, wala asikukose katika yale mambo ambayo amekuamrisha. Hii ndiyo takwa. Na tukasema kwamba katika takwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza faida 11 katika Qur'an, katika aya mbalimbali, na tukazungumza faida tatu ambazo zinapatikana katika takwa. Leo hii tutaendelea na darasa letu, tutaangalia faida ya nne ambayo inapatikana katika takwa, ambao ndio msingi mkuu wa jambo lolote.
Jambo la nne ambalo linapatikana katika takwa, mtu anapokuwa na takwa, faida ya nne anayoipata, sababu mahabbatullah. Attaqwa sababu mahabbatillah. Mtu anapokuwa mcha Mungu, hiyo huwa ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpenda mcha Mungu, humpenda yule mtu ambaye anamuogopa. Fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, kama maneno ambayo aliyazungumza mwanzo Amirul Mu'minin akimwambia katika khutbatul muttaqin, akimwambia Hammam, inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Kwa hiyo tunaona kwamba takwa ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Mtu anapokuwa ni mcha Mungu, anapokuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, huwa Mungu anampenda mtu huyu. Sababu ya nne au faida ya tano inayopatikana katika takwa, sabab qubulul a'mal. Asbab qubulul a'mal, at-taqwa ni sababu ya kukubaliwa matendo ya waja. Mtu anapokuwa mcha Mungu, amali zake hukubaliwa. Takwa inampelekea Mungu akubali matendo yake, na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema kwamba innama yatakabbaru Allah 'ala almuttaqin, innama yatakabbaru Allah 'ala almuttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anakubali amali za waja Mungu, wacha Mungu, wale wenye kumwogopa. Asbab qubulul a'mal. Faida ya sita inayopatikana katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asbabu al-izz wal karama 'inda Allah. Asbabu al-izz, al-izz wal karama, utukufu ni sababu ya kupata utukufu na cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sababu ya kupata utukufu na kupata cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'an analizungumzia hilo, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora, hakika mtu mwenye cheo mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumwogopa. Attaqwa sababu al-izz wal karama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi tulichonacho hichi cha mwezi wa Ramadhan amesema kwamba ametuletea Ramadhani hii iwe ni sababu ya kufikia haya malengo ya kuwa wacha Mungu, tuweze kumwogopa Mungu tukiishi katika somo ambayo ni ya kweli kweli, somo ambayo si kujizuia na kula tu na kunywa, bali kujizuia na kila jambo ambalo ni haramu kwa kuwe kulitazama au ni haramu kwa kuwe kulizungumza. Kwamba somo ni kuzuia viungo vyako vyote, macho yawe katika somo, usiangalie haramu; masikio yawe katika somo, yasisikilize haramu; mikono yako yawe katika somo, yasichukue haramu; miguu yako yawe katika somo, yasiendee mambo ya haramu. Hapo wewe ndio utajulikana wewe ndio umefunga. Lakini kama utakuwa unajizuia tu kula na kunywa, hii sio somo, hii ni jambo la kawaida, na huwezi kufikia lengo ambalo Mungu analitaka. Na ndio maana Amirul Mu'minin katika khutbatul Muttaqin anawaambia vipi? Hammam, mantiquhum as-sawab Wa malbasuhum al-iktisad wa mashyuhum at-tawadhu ghaddu absarahum amma harrama Allahu ilayhim, wanazuia macho yao kuangalia yale mambo yaliyoharamishwa, wanazuia masikio yao kusikiliza mambo yaliyokatazwa. Ukifunga hivi utafikia malengo ya Mungu, utafikia malengo ya somo. Somo hii itakuwa ndio somo ambayo inatakikana, ambayo Mwenyezi Mungu amezungumzia katika aya kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Faida ya saba ambayo inapatikana katika takwa, mtu anapokuwa mcha Mungu. Faida ya saba, ifadhatu nuru al-ilm, ifadhatu nuri al-ilm. Mungu anampelekea, anamwagia nuru ya elimu mcha Mungu. Ifadha, anamwagiwa, anakunjuliwa, anafunuliwa nuru ya elimu. Mtu anapokuwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu humfungulia elimu min haisu la yahtasib, anamfungulia yale asiyoyajua bila kujitambua. Mwenyezi Mungu anasema wattaqullah wa yuallimukumullah, wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mungu, muogopeni Mungu, Mungu atakufundisheni, Mungu atakupeni elimu, atakufungulia milango ya elimu. Na ndio maana katika maneno maarufu ya Imam Shafi alipokuwa mzito wa kuhifadhi, anasema maneno haya Imam Shafi, shakautu ila alwaqi suu hifdhi, shakautu ila alwaqi suu hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi. Anasema kwamba nilimshtakia Waqi ambaye alikuwa ni mwalimu wake, shakautu ila alwaqi suu hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi, akanambia kwamba, akaniongoza kwamba, akanambia niache maasi, nisimwasi Mungu, nisimkere Mungu, kwamba kumkera Mungu kunazuia kupata elimu. Ukiwa na maasi Mungu anakuzuilia kupata elimu. Kisha akaendelea, waqala alilmu nurun, waqala alilmu nur, elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mungu hawezi kupewa mtu muasi, mtu mwovu. Shakautu ila alwaqii sua hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi fa akhbarani anna ilma nur wa nuru llahi la yuhda liasi, kwamba akaniambia kwamba hii elimu ni nuru, hawezi kupewa. Falidhalika nakra fi duai Kumail, madha nakra? Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-isam, Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru an-ni'am, kwamba kuna madhambi kwamba yanazuia vizuizi. Kuna madhambi ni kizuizi kwamba kheri hazikufikii. Kuna mambo ukiyafanya kwamba yanakuzuilia, kuna mambo yasikufikie ya kheri. Miongoni mwa mambo hayo elimu haikufikii. Mtu muasi utasoma, kuna watu utaona wanasoma sana, lakini Mungu hawapi elimu. Kwa nini? Kuna mambo maasi wanawafanya, Mungu hawafungulii. Lakini kuna mwingine utakuta la rakaa 51 hazikosi, Qur'ani anasoma vizuri, na kusoma kwake ni kidogo tu, lakini maalumati yanakaa kichwani. Kwa sababu gani? Atakwa, hana maasi, hamuasi Mungu. Alilmu nur wa nurullah la yuhda liasi.
Nuru ya Mungu hapewi mtu mwovu, mtu ambaye anasengenya, anaogopa kila siku, anakuiba, mwizi, hawezi kupewa nuru, hawezi kupewa nuru ya Mungu. Faida ya nane inayopatikana katika takwa, sababu bisharatul malaika bil janna, ni sababu ya kubashiriwa pepo na malaika. Wanawapa bishara wacha Mungu, wanapewa bishara nzuri na malaika, bishara ya kwamba wao ni watu wema. Alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya wal akhirah. Mungu anasema katika Qur'an, alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wal akhirah, wale ambao wameamini na wakamwogopa Mungu, lahumul bushra, wana bishara nzuri katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Faida ya 10 inayopatikana katika takwa, ya tisa. Faida ya tisa inayopatikana katika takwa, asababu al-khulas min al-adhab. Sababu al-khulas min al-adhab ni sababu ya kuepushwa na adhabu, ni sababu ya kuepushwa na adhabu ya Mungu. Ukiwa ni mcha Mungu, Mungu anakuepusha. Hum wannaru kaman kad raaha fahum fiha mu'adhabun wa hum waljannat kaman kad raaha fahum fiha mun'amun. Wacha Mungu hawa moto kama wanauona vile, kwa hiyo hawafanyi jambo la kuwaingiza motoni. Ni sababu khulas min al'adhab, kuepushwa na adhabu. Thumma nunaji alladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an. Na sababu zangu kwamba hizi aya sijaziandika ni moja katika mitihani yenu, kwamba kila mmoja katika talkhisi yake akiandika ataitafuta hiyo aya iko wapi, na ndio maana sizitaji hapa. Thumma nunaji alladhina ittaqaw, kisha tukawaokoa tukawakinga wale ambao wanamwogopa Mungu. Nunaji, tukawaokoa. Naja yanju ni kuokoka. Sema wacha Mungu tutawaokoa na adhabu, hatutowaadhibu. Faida ya 10, sababu dukhuli aljanna, ni sababu ya kuingia peponi, kwamba hana sababu asiingie peponi. Mcha Mungu wa kweli, mtu anayemwogopa Mungu hana sababu Mungu asimuingize peponi, kwa sababu yeye hatofanya maasi. Kama tulivyosema kwamba takwa, Mungu asikupate katika sehemu gani aliyokukataza, kwamba wewe hutokwenda katika vigenge vya kihuni, hutokaa mabaa, yani sehemu zilizokatazwa zote huzozikaribia. Na vile vile Mungu hatokukosa katika sehemu alizokuamrisha. Kwa hiyo utakuwa unafanya amali zote. Kwa hiyo huna sababu kwamba Mungu asikuingize peponi. Sababu dukhulul janna ni sababu ya kuingia peponi. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, ile ni pepo ambayo tutawarithisha wale waja wetu ambao wamekuwa ni wacha Mungu. Tilka aljanna, ile ni pepo allati ambayo nurithuha, tutawarithisha Min ibadina, miongoni mwa waja wetu, man kana taqiya, ambao wamekuwa ni wacha Mungu katika dunia, wamekuwa wakimwogopa Mungu katika dunia, ambao walikuwa hawatendi maasi katika dunia. Pepo ile ni kwa ajili yao. Jambo la 11 na jambo zito kabisa ambalo lina furuu nyingi, alkaunu ma'a sadiqin, yani kuwa na watu wa kweli. Alkaun ma'a sadiqin, yani kuwa na watu wa kweli, yani mcha Mungu daima anakuwa ni mtu mkweli. Ya'tarifu bilhaqi kabla an yushhada alayhi, huyu ndo mcha Mungu, kwamba anaikubali haki kabla hajatolewa ushahidi. Akifanya jambo anasema mimi nimefanya kweli. Ya'tarifu bilhaqi, anakubali kweli, mimi nilitoka saa 6 za usiku bila ruhusa, kweli sikuswali asubuhi. Huyu ndo muttaqi, ya'tarifu bilhaqi. Katika sifatul muttaqin Amir Mu'minin anasema hivyo, ya'tarifu bilhaqi kabla an yushhada alayhi, yani yeye haki anayekubali bila kutolewa ushahidi. Hasubiri wakushanywa kina Idi Mligo na Champena na Kisagasi waanze kufanya uchunguzi. Nimefanya. Hadha huwa almuttaqi ya'tarifu bilhaqi kabla an yushhada alayhi, anakubali hili kweli nimefanya kosa, naomba msamaha. Huyu ndio muttaqi. Alkaunu ma'a sadiqin, Mungu anamfanya kuwa na kweli. Al-aya yasema ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, mwogopeni Mungu, mcheni Mungu ili muwe na kweli. Wao al-ma'iyya, sio wao al-atfi. Muwe na kweli, mkimcha Mwenyezi Mungu mtakuwa na kweli. Na hii daraja ya kuwa pamoja na kweli ni daraja kubwa sana, daraja ambayo mtu akiipata akiwa ni pamoja na kweli, mtu huyo yuko pamoja na manabii, yuko pamoja na mitume, yuko pamoja na mashahidi. Falidhalika yaqulu wallahu azza wa jalla ja'ala as-siddiqin fi martabati al-anbiya. Allahu azza wa jalla ja'ala as-siddiqin fi martabati al-anbiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wakweli kuwa miongoni katika daraja ya nani? Ya mitume. Hii ndio daraja ya watu wa kweli, sio anbiya peke yake, washuhada na mashahidi, waswalihin na watu wema. Hii ndio daraja ya watu wa kweli. Kwa hiyo mtu anapokuwa mcha Mungu anapata vitu vingapi? Kwanza yeye ni mcha Mungu, alafu anaingia katika daraja ya kweli. Anapoingia katika daraja ya kweli anapata daraja nyingine tatu kubwa. Anakuwa yuko katika daraja ya manabii, anakuwa yuko katika daraja ya mashahidi, anakuwa yuko katika daraja ya swalihin, watu wema. Na ukweli ndio msingi wa kila kitu, na ndio maana watu wa kweli wamewekwa katika daraja hii, kwa sababu ukweli pekee ndio utaifanya jamii iwe jamii iliyosalimika. Jamii ya watu waongo siku zote jamii hiyo haifaulu. Jamii yenye watu waongo, jamii hiyo haifaulu, jamii hiyo itarudi nyuma. Na hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo ambalo alisifika nalo kabla, mwanzoni mwa dawa yake alisifika na sifa hii, Sadiqu al-Amin, as-Sadiqu al-Amin, mkweli mwaminifu, ni daraja ya juu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa walioneemeshwa na Mungu, an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio marafiki, watu wa kweli, manabii, mashahidi, watu wema, ni daraja moja. Kwa hiyo wacha Mungu wanafikia daraja hii. Kwa hiyo takwa ina maana takwa, mtu anapokuwa mcha Mungu anafika daraja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweka katika daraja ambazo ni daraja za juu kabisa. Mtu mcha Mungu, daraja ya utume. Hatusemi kwamba anakuwa ni mtume. Wale maadui zetu wakisema, mashia wanasema mtu akiwa mcha Mungu na yeye ni mtume. Daraja, kuna tofauti daraja. Anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Manzila, daraja. Anaambiwa Ali ibn Abi Talib salatullah wa salamuhu alayhi, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, manzila yako, daraja yako ni kama vile ilikuwa manzila na daraja ya Musa kwa Harun, au Haruna kwa Musa. Ndio wewe Ali, daraja yako ile, cheo chako kile, manzila yako ile ni daraja moja. Na ninaposema daraja moja, Waswahili wanafahamu kwamba hatuna tofauti, tuko daraja moja, isipokuwa kuna kitu, kuna cheo tu wewe umepewa, mimi hakijaainishwa cheo hicho kwangu, lakini daraja yetu min nahiyati al-a'mal wan nahiyati al-afdaliyya wan nahiyati al-isma wan nahiyati al-karama wa fi kulli nahiya wahid. Haya huwa daraja. Kwa hiyo mtu kumbe unaweza ukafikia daraja ya unabii. Mtu wa kawaida anafikia daraja ya unabii hali ya kuwa yeye hajapewa, si mtume, lakini ile daraja anayo kutokana na matendo yake. Madrasa ya Ahlul Bait ndio anasema hivi. Hizi faida 11 ambazo zinapatikana katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amarahu bitaqwa Allah wa ithari ta'atihi, alimwamrisha Amiri al-Mu'minin Malik al-Ashtari kumwogopa Mungu na kuithari, kujitolea, kukimbilia katika kumtii Mungu. Hachelewi katika jambo la kumtii Mungu. Anamwambia Malik al-Ashtari, wewe kama kiongozi uwe ni mtu wa mwanzo katika kumwogopa Mungu, kumtii Mungu, wa ithari ta'atihi wattibai ma amara bihi fi kitabihi min faraidhihi wa sunanihi, na kufuata. Anamwamrisha, tunaendelea na hotuba yetu, akamwamrisha kwamba ittiba ma amara bihi, kuyafuata yale ambayo ameyaamrisha Mungu. Mambo yote ambayo Mungu ameamrisha anatakiwa ayafanye, na yale ambayo ameyakataza anatakiwa ayaache. Wattibai ma amara bihi